Kuna wakati maisha hukufundisha kusubiri, kuna wakati moyo umia mpaka unaamini mapenzi si yako. Lakini siku moja, bila kutarajia, mtu mmoja anaingia kwenye maisha yako, na kila kilichokuwa kizito kinaanza kuwa chepesi. Leo ninatabasamu, si kwa sababu sina matatizo, bali kwa sababu nimekupata. Ooh, oh, yeah. Nilipokuwa nikitembea katika safari ya maisha, sikujua kama mwisho wa safari hii ungekuwa wewe. Nilikutana na nyuso nyingi, nikasikia maneno mengi mazuri, lakini hakuna hata mmoja aliyefanikiwa kufikia moyo wangu kama ulivyofanya kwa tabasamu lako la kwanza. Nilijifunza kwamba si kila anayesema nakupenda ana maana ya kukaa nawe mpaka mwisho. Wengine walikuja kama upepo, wakapita bila kuacha hata kivuli, lakini wewe ulikuja kwa utulivu, ukagusa maisha yangu taratibu, ukafundisha moyo wangu tena maana ya kuamini. Nakumbuka siku ile tulipozungumza kwa mara ya kwanza. Sikujua kwamba mazungumzo mafupi yangekuwa mwanzo hadithi niliyokuwa nikisubiri kwa miaka mingi. Sauti yako ilikuwa laini, lakini ilifika mahali ambapo hakuna aliyewahi kufika. Macho yako hayakuniangalia tu, yalinisikiliza hata kabla sijazungumza. Kila dakika iliyofuata ilinionyesha kwamba kuna watu wanaokuja, si kubadilisha siku yako tu, bali kubadilisha maisha yako yote, na wewe ukawa mmoja wao. Uliponichekea nilisahau uchungu wa jana. Uliponipa matumaini nilianza kuota ndoto nilizokuwa nimezifunga moyoni. Uliponishika mkono nilihisi kama dunia nzima ilisimama ili kushuhudia mwanzo wa upendo mpya. Leo nikitazama nyuma, naona kila machozi niliyowahi kulia yalikuwa yananitayarisha kukutana na wewe. Kila maumivu niliyopitia yalikuwa daraja lililonifikisha kwenye furaha hii. Na sasa najua hakuna safari iliyokuwa ya bure. Kila hatua ilinileta karibu nawe. Kama ningepewa nafasi ya kuanza maisha yangu upya, ningepitia njia zile zile, ili mwisho wake nikutane tena na wewe, kwa sababu wewe si bahati ya siku moja, wewe ni zawadi ambayo moyo wangu ulisubiri kwa muda mrefu sana. Nimekupata na moyo wangu umeanza kuimba tena. Nimekupata baada ya usiku mrefu wa upweke, asubuhi yangu imefika. Wewe ni sababu inayonifanya nimekupata niamini kwamba mapenzi ya kweli bado yapo. Nimekupata na kila ninapokutazama naona kesho yangu ikiwa na mwanga. Sitaki dunia yote, mradi tu niwe na wewe, na kila siku nitamshukuru Mungu kwa zawadi ya uwepo wako. Kila mtu ana hadithi yake, yangu ilikuwa imejaa kurasa za majaribu, kurasa za kusubiri na kurasa za kujiuliza ni lini furaha yangu itafika. Lakini siku ulipoingia, ukurasa mpya ulifunguliwa, ukanifundisha kwamba upendo haupimwi kwa zawadi, haupimwi kwa maneno matamu pekee, bali kwa namna mtu anavyobaki hata siku ambazo kuna kinachomlazimisha kubaki. Ulikaa ukanielewa, ukanivumilia, ukaniheshimu, na hapo ndipo Gundua kwamba nimekutana na mtu ambaye si mgeni wa moyo wangu, bali sehemu ya maisha yangu. Unaponitazama nahisi amani, unaponiita jina langu nahisi thamani yangu, unaponikumbatia nahisi dunia nzima imekuwa salama. Hakuna dhahabu, hakuna fedha, hakuna mali ya dunia inayoweza kulinganishwa na upendo unaonipa kila siku. Nataka ujue, sitaacha kukuthamini, sitaacha kukusikiliza, sitaacha kukuchagua hata dunia ikibadilika mara elfu, kwa sababu nimekupata na moyo wangu umefika nyumbani. Kila ndoto niliyowahi kuota imeanza kupata maana, kila sala iliyowahi kuomba imeanza kujibiwa, na kila tabasamu ninalotoa leo linaanza na jina lako. Nimekupata baada ya kusubiri kwa muda mrefu, nimekupata baada ya kuamini kwamba labda ningebaki peke yangu milele. Wewe ni pumziko la moyo wangu, nimekupata na sitaacha kukupenda. Nimekupata leo, kesho na kila siku inayokuja. Nimekupata.